Nampenda sana. Sisi ni wapishi.
Mama Semwena ili tayari lipakuliwe.
Tena pilau na maji.
Alisema kwenye Biblia kwamba kila kitu kina nini? Kila wakati wake. Kuna siku ya kufurahi ambayo ndiyo hii. Sasa ngoja nisiseme mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe ndugu zangu waliotoka ofisi ya dayosisi, angalau wawasalimu kidogo, mwafahamu hata majina yao. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Lilian Kombe, ni mhasibu wa dayosisi yetu ya Victoria Nyanza, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mzee wa kanisa St. John Nyegezi. Nilipokuwa naaga walituma salamu nyingi sana, naombeni mzipokee. Kwa kipekee namshukuru Mungu sana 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 kushiriki nanyi katika ibada hii ya furaha na ya kipekee. Tunashukuru sana, na Baba Askofu ametuma pia salamu nyingi, naombeni mzipokee. Ofisi pia imetuma salamu nyingi. Tunashukuru kwa sababu leo tumepata neema ya kushiriki ibada ya sherehe kwa ajili ya watoto wetu. Tunasema watoto ni zawadi. Kwa lazima tuwafurahie, tuwasherekee, tuwafundishe. Kwa ninasema kwa kipekee watoto, hongereni sana. Hongereni sana. Na baba, Baba mchungaji, ubarikiwe mno. Kazi yako ni kubwa, ni kubwa mno. Mungu pekee ndo anaijua na sisi tumeishuhudia. Ubarikiwe sana baba. Amina, mbarikiwe kanisa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Msafiri Muheta. Kwa neema ya Mungu ni Trevor wa Diocese. Na leo nimefika, msingemuona huyu kama mimi nisingekuja. Hata kama baba askofu alisema nenda, nenda, asingekuja, angekuja kwa shida sana. Hivyo nimemfikisha, nimemuona, ni mwakilishi na mimi pia ni mwakilishi kwa namna moja au nyingine. Mbarikiwe sana.
Mjiandae.
Amehamia upande wa pili. Sasa nikaa nimekaa. Jina langu naitwa Moses Isaac Mlawi, hapa Geita kwa sasa. Niko Mwatulole. Nimekuja kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji, amen.
Sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali ana uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na hili neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 43, sura ya 43 nikianza na mstari wa kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 43 nikianza na mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Lakini sasa Bwana aliyekuhuru, ee Yakobo aliyekuumba, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Na hiyo neno la
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 107 mstari wa kwanza hadi wa 3. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 107 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi wale waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 24. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 24. Tasoma kwa msaada wa Mungu.
Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa mwanadamu. Wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Washukao baharini katika merikebu, washukao wafanyao kazi zao katika maji mengi. Hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope, macho yao msione, ila Yesu alio peke yake. Na hili ndio neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 23 kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 23 kuanzia mstari wa 22 hadi 23. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Msikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Inunue kweli wala usiuze. Naam, hekima, ufahamu na mafundisho. Baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzae mtoto mwenye hekima atafurahia. Na wafurahi waliyekuzaa, na wafurahi baba yako na mama yako. Na hili ndio neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya 4 tukianza na aya ya kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ile ya 4 tukianza na aya ya kwanza. Basi Roho nena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Na hili ndio neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika Zaburi ya 117. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika Zaburi ya 117. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya! Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Zaburi kuanzia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali neno la Bwana ndiyo limpendezalo, na neno la Bwana hutafakari mchana na usiku.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha tatu cha Zaburi sura ya 117 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha tatu cha Zaburi sura ya 117 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya! Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote mhimidini, kwa maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Na hili ndio neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeingilia hiyo siku ambayo unawao wanasema nilipigiwa makofi mpaka watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mtoto anamaliza kusema mistari zaidi ya 4, hakuna hata mzazi wake, hata tu ile mzazi wake kumpigia makofi hayupo. Hivi unategemea nini? Kesho na kesho kutwa hataweza kuja hapa, atasema mazazi yenyewe yamekaa tu, yanatuangalia tu, yanatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wanapoendelea tu washangilie, shangilie la kutoka moyoni. Wewe huku hujakalili mstari, umeona mtoto wako amekalili, mpigie.
La Mungu kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha pili cha Musa kiitwacho Kutoka. Naanza kwa kusoma amri. Amri ya tatu, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatakuhesabia hauna hatia mtu ataje jina lake bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa Bwana Mungu akaitakasa. Kwa hiyo Bwana akaitakasa.
Nitaenda kusoma amri za Mungu zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, amri ya 5 na ya 6. Amri ya 5, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya 6, usiue.
Naenda kusoma amri ya 7 na ya 8 katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Amri ya 7, usizini. Amri ya 8, usiibe.
Sikilizeni neno la Mungu kama inavyopatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Sikilizeni neno la Mungu kama inavyopatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Amin, amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 21 kuanzia ya kwanza hadi ya 3. Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 21 kuanzia ya kwanza hadi ya 3. Ee Bwana Mfalme atazifurahia nguvu zako na wokovu wako utafanyia shangwe nyingi sana. Maana umempa mja wa moyo wako uliokumzulia mataka mdomo wako. Maana umemsogezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake. Na hili ndio neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 kuanza na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 kuanza na mstari wa kwanza hadi wa pili. Tasoma kama ilivyoandikwa: Tamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 3 hadi wa 4. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 34 mstari wa 3 hadi wa 4. Tasoma kama ilivyoandikwa. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Na hili ndio neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 7 tukianza na mstari wa kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mithali sura ya 7 tukianza na mstari wa kwanza. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Na hili ndio neno la Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 116 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 116 mstari wa kwanza hadi wa pili. Haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa ananisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwimbia siku zangu zote. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura 22 kuanzia mstari wa kwanza. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya sura 22 kuanzia mstari wa kwanza. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Ufunuo juu ya bonde la maono. Sasa una nini wewe hata umepanda pia juu ya dari za nyumba? Na hili ni neno la Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 tukianza na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 tukianza na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Enyi watu wangu, sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika enyi watu wangu, sikilizeni neno. Enyi watu wangu, sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 78 tukianza na mstari wa kwanza hadi wa tatu. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio yenu kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke maneno ya kale, mambo tunayoyasikia na tunayoyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hili ndio neno la Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandika katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari ule wa 4 hadi wa 6. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandika katika kitabu cha Wafilipi kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 112 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu.
Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye akili kitabarikiwa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Mithali 26 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Mithali 26 mstari wa kwanza hadi wa pili. Neno la Mungu linasema kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mafuriko, kadhalika heshima haipati mpumbavu. Kama mishomari katika kutangatanga kwake na kama waruwaru katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haipingi mtu. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi ya pili. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Zaburi ya 62 mstari wa kwanza hadi ya pili. Tasoma kwa msaada wa Mungu. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu. Ngome yangu sitatikisika sana. Hilo ndio neno la Mungu.
Tasoma amri ya 9 na ya 10. Usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya 10. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wewe wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Asifiwe. Mchungaji, samahani jamani, mimi nina mwali pale. Yupo? Basi mwalimu, ninaomba mtatafuta kitu cha kuwapa. Ni kitu kizuri sana wamekifanya hapa ambacho sisi watu wazima hatuna.
Piga watoto.
Wimbo wa kutoka watoto wanapita wananisalimia.
Kisha mahali hapa tukiwa salama. Sasa Bwana Mungu wa jeshi, ni wakati wa Bwana kusikiza neno lako. Bwana Mungu wa jeshi, ukapate kufungua masikio ya kila mmoja, ukapate kusikia vizuri na kuweza kuelewa. Naomba nikiamini kupitia jina lako takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sherehe safi. Mimi ndo mhubiri wa siku yetu njema ya leo. Kwa majina naitwa Samuel Shehu Mweta, nimezaliwa na Malkia Esther. Wanawake wote jipigeni makofi na vigelegele. Wanaume wote jipigeni miruzi. Kwa maana bila mfalme na malkia tusingekuwepo watumishi wa Mungu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Afuatayo ni masomo tunaenda kusoma siku ya leo. La kwanza ni Yesu amponya mwanamke. Inapatikana katika kitabu cha Luka. Tunaenda kusoma mstari mmoja, Luka sura ya 13 mstari wa 30. Neno la Mungu nasema, na tazama wako waliokuwa na mwisho watakaokuwa na kwanza, na wa kwanza watakaokuwa na mwisho. Hapa tunajifunza kwamba wale wanaojikweza, ipo siku Mungu atakuja kuwashusha, na wanaojishusha, ipo siku Mungu atakuja kuwakweza. Bwana Yesu asifiwe. Kingine tunachoenda kukiangalia kwa siku ya leo ni jinsi ya utoaji wa sadaka. Somo hili linapatikana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama tumefika basi tuanze. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Bwana wetu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hapa tunajifunza, unapokwenda kutoa sadaka, sadaka unapokwenda kuitoa, mtu yoyote hatakui kuiona, bali ni wewe na Mwenyezi Mungu. Amin. Mfano, si watu wengi hamna usafiri wenu, mnapanda bajaji. Sasa bajaji akisema nipe tu hiyo hiyo, anasema hii hela ni ya sadaka, ameshaijua ni ya sadaka. Unapokwenda kutoa sadaka, hutaki kuonyesha hela yako, hata mkono wa kushoto sijui unakwenda kutoa shilingi ngapi. Unatakiwa ukunje mkono wako, unatakiwa ukunje mkono wako wa kulia ndipo unaenda kutoa sadaka. Wengine mnapokwenda kutoa sadaka, mnaanza kupeperusha sadaka. Natoa 10,000. Na hapo kwenye upande wa sadaka kwetu sisi watoto tulikuwa tunaenda darasani, ndio maana tunakutaka kuomba wazazi wetu sadaka. Sasa ukitupa sadaka ndogo, tunapoenda kutoa, tunaenda kutoa kwa mashaka ili wenzetu wasituone. Unapotupa sadaka kubwa, tunaenda kutoa sadaka huku tunalinga, na mimi nimepewa sadaka kubwa, unifanye kitu chochote. Amina.
Sadaka yako iwe kwa siri na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Ndivyo nilivyotoka kusema, sadaka yako mtu yoyote mwingine hatakiwi kuiona zaidi ya wewe na Mwenyezi Mungu. Amin. Basi tunaenda kuangalia somo lingine, ufalme wa Mungu. Swali: watu wangapi wamemwamini Yesu na kujiunga na ufalme wake tangu alipokuja duniani? Humu nikiuliza mtu hakuna anayejua jibu la hili swali, lakini Yesu anafananisha ufalme wa Mungu na mbegu ya haradali. Ngoja niulize kidogo. Siku hapo aliposema walikuwa wamekataza kufanya uponyaji siku ya Sabato. Hivi ikitokea ng'ombe wako amedumbukia kisimani, utamuokoa? Wao wanasema siku ya Sabato hutaki kufanya uponyaji. Hivi kimfano wao ng'ombe wao akidumbukia kisimani, watamwacha tu akiwemo, unaona anaparakana. Kitu kingine, twenda kwenye amri ya 10. Amri ya 10 hakuna mtu ambaye hajawahi kuikubali. Kimfano wazazi mnaposemaga natamani mwanangu afaulu, umeshatenda dhambi hapo. Kwa maana nasema usitamani wala kutaka mali ya watu. Sasa umeshatamani mwanangu mtoto wako afaulu, umeshatenda dhambi hapo. Kitu kingine kinachoendelea katika malezi ya watoto. Mzazi yoyote unapokuwa unacheza na mtoto, usicheze naye unafikiri unacheza na mtu mnaolingana umri. Kuna michezo mingine ukicheza na mtoto lazima uaibike. Kimfano michezo ambayo inashirikisha timu mbili na upande mwingine una mashabiki. Mfano sisi shuleni kwetu tulikuwa tunacheza mpira wa miguu na walimu wetu. Mwalimu mmoja alipigwa chenga mpaka akaanguka chini. Wanafunzi wote walibaki wanamzomea, "Eh, nimeanguka." Na kitu kingine nacho nakiangalia siku ya leo katika malezi ya wazazi. Kuna watoto wengine hapa hawajui kusema sala ya Bwana. Hiyo ni kwa sababu hata wakiwa majumbani mwao wazazi wao wasisitizi kusema sala ya Bwana. Hiyo inakuwa kimfano wazazi huwa hawaombi usiku. Au pia tunaenda kujifunza katika kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mstari wa kwanza wasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Tunakuja upande wa watoto. Watoto wengine wana viburi kutokana na malezi ya wazazi wao. Mtoto akitumwa na mzazi anakataa, wewe uende mwenyewe, uende wenyewe, karibu hivyo unanituma mimi. Mstari wa pili, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Watoto wenzangu, tujifunze kuheshimu wazazi wetu, kwa maana Bwana amesema atatupa miaka mingi ya kuishi hapa duniani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmesubai kwa mafikiri mmepigwa bomu? Changamkeni basi. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mmekuja kanisani kusinzia? Mmebakiza kutuomba.
Godoro. Bwana Yesu asifiwe. Simchangamke basi na nyie mpaka niwaambie. Makofi na vigelegele kwangu. Tunapotukuza tuwe wavumilivu katika shida zote, tumkumbuke Bwana. Mfano Zaburi ya 35. Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, pigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, simama unisaidie. Hii inakufanya umwamini Mungu unapokuwa kwenye shida, matatizo, sehemu yoyote, unabidi umkumbuke Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna kijana mmoja alikuwa porini na simba, alikimbizwa akafika sehemu akakuta kuna mti akapanda. Sasa simba likabaki pale chini na msubiria, wote wakalala. Sasa yule simba alikuwa anaota anapigana na fisi. Fisi anakuja anaangukia, anaangukia na anaogopesha, anakimbia. Sasa yule mtoto alipokuwa amelala kule juu ya mti akajisahau, akaanguka chini, akaliangukia lile simba. Baada ya simba limng'ate likakimbia, likadhani kafisi kaikuwa kamemrukia. Anaweza kitu kingine, unapokuwa na Bwana muda wote tunakuwa tunajiamini. Kuna kijana mmoja alikuwa anavua samaki. Sasa likapita limamba nyuma, akaliona, akatupa ndoano, akatoka anakimbia, akaenda kuambia watu, yaani leo nimeponea chukuchuku, mambo yanapita nyuma yangu sijafanya kitu. Wenzake wakabaki wanamshangaa, akawauliza, nyie mbona mnanishangaa hivyo? Wewe jiangalie huko nyuma, kumbe imepita matako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia Zaburi ya 117 inatukumbusha kwamba tumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Inasema, haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Simesikia inaposema ama nirudie? Nirudie? Mesikia? Hujasikia. Haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Amina. Hapa nakajifunza wale ambao wamwamini Bwana hata waurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Msema wangapi wanamwamini Bwana? Kitabu cha Kutoka sura ya 20 tunaenda kuangalia zile amri 10 za Mungu. Tunaanza na amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hapo Bwana anatuambia tusimwamini mtu mwingine zaidi yake. Amina. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga mkaiabudu. Hapo tunajifunza hutakiwi kutengeneza kitu chochote ukaanza kukisujudia. Hapo watu wengi mtanificha tu. Kuna watu wengine nyumbani kwao mmeweka sanamu ya kamjusi, kila siku mnafika mnakasujudia. Bwana Yesu asifiwe. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuia mabaya. Hapa tunajifunza tukiwa matatizoni, Mstari wa 10 hadi wa 17. Aliyefika aanze kusoma. Kumbe hamnifuatilii, ningekuwa ninahubiri na kiboko hapa. Hapa nikipitisha za mgongo mgongo mnakaa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika anisaidie kabla sijaweka sura yangu ya kazi. Aliyefika kufika. Sura ya 13 mstari wa 10 hadi wa 17.
Luka Mtakatifu sura ile ya 13 mstari ule wa 10, neno la Mungu linasema, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 14, naye amepinda, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Mstari ule wa 13, akaweka mkono wake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia, mkutano kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 14, hii haikumpasa afunguliwe kifungo katika siku ya Sabato? Mstari wa 17. Aliposema haya, wakatayarika wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu na yaliyotendwa naye. Kisha alisema, ufalme wa Mungu umefanana na nini? Nami niufananishe na nini? Ufalme nami niufananishe na nini? Umefanana na punje ya haradali aliyotwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Akasema mara ya pili, niufananishe na nini ufalme wa mbinguni? Ufalme wa Mungu umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke
Tuishie hapo hapo tu hapo. Na imani Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Ukisema toa kwa moyo, ndio ninakwambia unaifiche hela mtu yoyote asione unapokuwa unatoa sadaka. Hata mkono wako wa kushoto usijue unatoa shilingi ngapi. Amen. Ya pili, nenea sadaka yako au maombi, useme haja ya moyo wako kupitia sadaka hiyo. Watu wengi mnakumbuka tu kutoa sadaka. Muda wa kutoa sadaka mshakaririshwa tu, ni kufika unaweka sadaka unarudi ukaa. Unatakiwa useme haja ya moyo wako. Mfano unataka mwanao afaulu mtihani, unasema Bwana, kwa sadaka nayoenda kuitoa ukapate kupandisha ufaulu wa mwanangu. Amina. Kitu cha mwisho, tujifunze kutoa fungu la kumi, mavuno na shukrani. Hapa sasa ni kelele. Bwana Mtaelewa. Amina. Mavuno hapo mko wengi, hapo mtajitetea. Shukrani wachache. Simuona hata mjanyosha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na hili ndio neno la kwanza.